Uje kuwa mhubiri ama hujui?
Sijui.
Eh? Haukujua. Unaishi wapi?
Ngerenya.
Ngerenya. Ngerenya ni wapi?
Teso.
Tezo. Kutoka Tezo unamjua? Eh? Oh, kwa hiyo mnaona ama hamjuani? Mwangalie. Ushaimuona?
Shawe.
Ngerenya. Sasa Tezo. Sasa, Mungu alikuwa amekutaka umtumikie, lakini kwa sababu ya family foundations, watu wa kale walipenda mambo ya kuabudu miungu sana, tambiko za uchawi uchawi. Ama wewe unajua hiyo? Hujui watu babu zenu historia ya kwenu
Najua.
walikuwa wanapenda nini?
Nikiangalia vile wanavyofanyia ama navyoona, sioni kitu nzuri.
Ushirikina ndio ulikuwa.
Ushirikina.
Sasa ukaua, ukazima ile mbegu ya Mungu. Si kwamba haipo, ukiamua sasa hivi itachipuka na Mungu atakutumia tu. Haja, kwa sababu Mungu alikuita. Kwa hiyo mimi ni mara yangu ya kwanza kukuona, ama ushaona?
Bado.
Ni mara ya kwanza kuja hapa, kuingia hapa.
Kwanza kuja.
Sasa vile ninavyosema hivyo ndio Mungu ananiangalia nikwambie, alikoko ametaka umtumikie, lakini haukuwa na ufahamu. That's why maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Ukikosa ufahamu unashindwa kufanya kile Mungu anataka. Ukiwa na ufahamu unafanya kile Mungu anataka. So nitakuombea neema, alafu urudi kwa Mungu kwa njia ya kipekee na bidii nyingi. In the name of Jesus. Father, release your grace upon her. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You spirit of an enemy, come out, you devil. Losing every witchcraft. Come out. I say out in Jesus' name. Out in Jesus' name. Out in Jesus' name. Mwache. Mwache. Achilia hatima yake. Lose his destiny. Wewe uliyeshika hatima, mwache. Mwache.
Oh, Mungu wangu.
Mwache kila uchawi, ushirikani na uganga. Out in Jesus' name. You have no authority. Fire is upon your kingdom.
Ah, kweli.
Out!
Pasta.
Out! Out!
Oh, God.
Out! Out! Out in the name of Jesus. I command you.
Oh,
Die. Loose!
Pasta.
Loose!
Oh, God.
Wacha.
Oh, Pastor.
Mwache. Mwachilie kabisa.
Ai.
Mwachilie kabisa.
Ah, Pastor.
Mwache.
Ah.
Mwache afunguliwe. Hatima yake iwekwe huru. Maisha yake yarejeshwe. Kila pando lililopandwa na Mungu nalichipuza. Nalichipuza. Kila pando lililopandwa na Mungu lichipuke kwa maisha yako. Liinuke kwa maisha yako. Narudisha kusudi la Bwana. Nang'oa kile ambacho hakikupandwa na Bwana. Na king'oa na mizizi yake. In the name of Jesus. Maagano uliyofanyiwa, tambiko, uchawi, uganga, ushirikina, I break every evil covenant. Father, deliver him. Deliver him. Deliver him. In the name of Jesus, I speak deliverance. I speak deliverance. I speak healing. And I speak recovery. In Jesus' mighty name. Funguliwa. Funguliwa. Funguliwa kabisa. Kwa jina la Yesu Kristo, naamrisha kufunguliwa kwako. Naamrisha kuwekwa huru kwako. Damu ya Yesu inene mema. Maagano ya kifamilia yavunjike. Majina uliopewa ya laana yakavunjike. Covenant zilizowekwa kwako zivunjike. In Jesus' name. Freedom. In Jesus. Father, I thank you for the mercies. Mwache. Damu ya Yesu ikuweke huru.
Damu ya Yesu Kristo ikuweke huru. Nani anamjua jina? Tumpatie jina, tumpatie jina, sawa, lolote lile. Nani atanipatia jina? Tumpatie, tumfungue. Aitwe nani? Joseph. Joseph Baraka, Joseph Baraka. Semeni Joseph Baraka, tumekuweka wakfu wa imani. Kuanzia sasa Mungu aingie ndani yako na abadilishe maisha yako katika jina la Yesu. Joseph Baraka, umefunguliwa. Semeni amen. Tumpe Yesu makofi. Funguliwa.